Hatutaweza kwenda mbele. Sawa jamani? Nataka niseme tu kitakwimu, sisi tuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono. Wapo katika jamii yetu watoto wetu ambao wanalawitiwa, watoto wanabakwa. Akina mama tuko bize tunatafuta pesa, lakini kuna ndugu ambao tunawakaribisha kwenye familia zetu, wameshawafanya watoto wetu kuwa wafanya biashara wa ngono. Amen. Unamwacha mtoto mama mwezi mzima, hujawahi kumkagua mtoto, hujawahi kumwogesha mtoto wako, hujui kinachoendelea. Niliwahi kukutana na kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya biashara ya ngono ya jinsia moja. Nikamuuliza, mdogo wangu, nini kimekupata? Akaniambia, mimi nilikuwa nakaa na mjomba wangu, kila nikitafuta muda wa kuzungumza na mama, mama aliniambia niache. Akamwambia, mama, kuna kitu nataka kukuambia kuhusu mjomba, lakini yule mtoto mama alisema niache, huyu ni ndugu yangu. Lakini yule bwana kumbe kila siku asubuhi mjomba anampa shilingi 200 kwa ajili ya kupita, huku anamgeuza. Amemgeuza. Baba anakuja kugundua mtoto ana wateja zaidi ya wanne, ni mtoto wa kiume. Mnafikiri yule mama alikuwa anatamani mtoto wake awe hivyo? Kwa hiyo kina mama, muda wetu naona kama unakimbia sana. Anapokuja mgeni, hata kama ni ndugu yako wa kuzaliwa, mmeachana siku mbili tatu, naomba usiwalaze watoto na mtu usiomfahamu vizuri. Ni bora ulale naye chumbani. Amen.